Ndugu wa Kiislamu, kilichonileta hapa zaidi ni mapenzi kwenu Waislamu ya jitihada na nusra mlioifanya kwa ajili yangu mie binafsi na Waislamu kwa jumla. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuahidi nusra, lakini nusra yake ameifungamanisha na sharti. Akasema, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, pindi mkimnusuru Allah jalla jalalu naye atakunusuruni. Je, Mwenyezi Mungu ni mpungufu wa kuhitaji nusra yetu? Ana shida Mwenyezi Mungu jalla jalalu? Nini maana in tansurullaha yansurkum? Hapa haijakusudiwa kabisa kabisa kuwa Allah yeye ni muhitaji, la. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqara, yeye ni mkwasi jalla jalalu, nyinyi ndio wahitaji, nyinyi ndio wenye shida. Kwa hiyo in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, Allah anatuonesha kuwa ameshusha kitabu chake, amemleta mtume wake na akaleta maagizo yake. Mkiyatekeleza haya maagizo, mtakuwa mmenusuru ule mfumo aliyoutaka Allah jalla jalalu. Mkitimiza ahadi na sharti hii, naye jalla jalalu atatimiza ahadi yake. Walan yukhlifa Allahu wa'da, na Mwenyezi Mungu katu hendi kinyume na ahadi yake. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, mmetunusuru kwa jitihada, kwa kadri ambayo mmeiweza, na sio nyie mliokuwemo humu tu, bali Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu tumeshuhudia wakiwastaajabisha wale ambao ni Waislamu kuonekana kuwa wasiokuwa Waislamu pia waliona kuwa hii ni dhulma, imalizwe. Au hatukuwasikia au hatukuwasoma kwenye magazeti. Hii ni kuonesha wazi kabisa Mwenyezi Mungu amejalia fitra katika maumbile ya mwanadamu kuwa mwanadamu mwenyewe anajua hii dhulma, hata kama hajaona aya wala hajaona kuwa ni hadithi. Kweli si kweli? Lazima iwe hivyo. Nikuulize swala moja tu linatosha kuthibitisha haya. Hivyo akiwepo watu wawili, wao si Waislamu wala si Wakristo, mapagani, hawajui dini, wakawa wote wanakaa huyu jirani wa huyu, huyu mmoja akamchukulia mke wa huyu, atakapokuja kumfuma na mkewe atabakia hapo hapo, atakimbia? Atabakia eh? Ndio, yaani kamfuma na mkewe atabakia kweli? Kilichomfanya akimbie mbio zote hizo na aone kuwa lile ni baya ni kitu gani? Ni hadithi? Ni aya? Ni Biblia? Ni kitu gani? Fitratullah allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Maumbile ya mwanadamu, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra, kinajua hili kosa, hili baya, hili jema. Na kama huyo rafiki yako au rafiki yake huyo tuliotaja mfano alikuwa anafanya biashara na mwenziwe na akamuibia, hivyo unatarajia siku atakayomkuta atabakia vile vile, atakimbia? Anajua kuwa hii dhulma. Kwa hiyo usishangae ukamkuta Muislamu au ukamkuta Mkristo au ukamkuta hata mla unga afahamu chochote, yeye yuko kwenye unga wake tu, wanawaonea mashehe zetu, lakini kusali asali yeye unga na unga na yeye, lakini anasema wanawaonea tu, hana chochote, mbona hajafunga mpaka leo? Hiyo ndo kawaida, fitra ya mwanadamu inajua kuwa hili ni ovu.
Ndugu wa Kiislamu, mimi sijaja kutoa muhadhara, lakini nilichojia hapa ni kukushukuruni Waislamu. Mmefanya nusra kubwa na ziada, hatuna la kukulipeni. Mmechangia siku nyingi sana kuwasaidia ndugu zenu, na misaada iliyofika tumeiwasilisha kwa wahusika katika nyakati na mazingira tofauti. Ndugu zetu wamekuja kututembelea mara nyingi, dua mmetuombea nyingi, na sio nyie tu, kuna wazee watu wazima majumbani wametuombea dua nyingi sana, hawajapatapo hata kututia machoni.
Subhanallah.